Wagombeaji nyadhifa mbalimbali katika kura ya mchujo wa UDA uliofanyika jana waliwasilisha malalamishi yao kwa kamati ya chama hicho. Hata hivyo, wengi wao wakitamaushwa na ada waliotozwa kwa kila aliyewasilisha malalamishi. Haya yanajiri huku kizaazaa kikiendelea kushuhudiwa katika kaunti za Uasin Gishu na Nandi, ambapo maafisa wa polisi walilazimika kufyatua vitoa machozi kuwatawanya wagombeaji na wafuasi wao waliokuwa na hamasa. Hassan Mugambi anatueleza zaidi.
Kizaazaa kilizuka katika maeneo ya Emgwen na Chesumei katika kaunti ya Nandi baada ya kundi la vijana kuvamia vituo vya kujumlisha kura wakidai zoezi la jana la mchujo lilikumbwa na udanganyifu. Maafisa wa usalama wakilazimika kuwakabili kwa vitoa machozi. Nipa nikupe hii ikisitisha shughuli ya kuhesabu kura katika maeneo hayo. Hali haikuwa tofauti katika kaunti ya Uasin Gishu. Vitoa machozi vilitumika kuwatawanya wafuasi wa baadhi ya wagombezi waliotaka kuingia kwa lazima katika kituo cha kujumlisha kura na kuvuruga shughuli ya hesabu na matangazo ya matokeo. Katika kaunti hii, magari haya mawili yanayohusishwa na wagombea wa ugavana Julius Bitok na Jonathan Bii yakigongana katika ajali iliyosababishwa na wawili hao wakijaribu kuzuiana kwa madai kuwa Bitok alikuwa anasafirisha makaratasi ya kura.
Ndio alikuwa mwenyewe anaendesha hii gari na ndio mwenyewe aliniblock. Aliniblock kwanza huko Songoliat karibu Cheptiret, alafu baadaye akakuja kuniblock nisiingie kwa polisi, sababu nilikuwa nakimbia nijifiche kwa polisi, sababu ilikuwa hatari. Watu karibu 100 wanakufuata na magari 15. So nikasema wacha nitafute the nearest police station, ndio nikakuja mpaka hapa.
Wenzao mbunge wa Soy Caleb Kositany na Sarah Serem wameshutumu shughuli ya uchaguzi wa mchujo wakisema kuwa haikuwa na usawa.
Documents ziweze kutolewa kulingana na kila polling station, tuangalie kama ilifanyika kwa njia ambayo inatakikana, na kama sivyo, tukuwe na njia ya kutatua kama kuna shida yote.
Kura haziambatani, basi uchaguzi wa Uasin Gishu urudiwe. Hamna, ili wananchi wapate haki yao, ili wananchi wapate haki. Lakini mambo ya fujo ni mambo ya kizamani.
And we had agreed that the people of Uasin Gishu, this county is bigger than us. We are simply but one unit of a person mwenye tumepata bahati ya kugombea hii kiti.
Katika kaunti ya Nairobi, kizaazaa kiliendelea haswa kwa wanaosaka tikiti za ubunge na uwakilishi wadi. Mamia ya wagombeaji walijitokeza katika makao makuu ya chama cha UDA kuwasilisha malalamishi yao.
Turudie uchaguzi wa nomination, sababu hiyo iko nomination, na tunapatia chama yetu ultimatum. Kama hawatafanya hivyo, si eti tumekosa options. Tunaweza enda independent na tunaweza support chama ingine yoyote. Na chama ziko na presidential candidates wako.
Sisi sio chama inapeana kura. Sio chama inapeana kura, bado tunarudi kwa wananchi, and before Monday tutakuwa tumewaambia the way forward.
Wanasiasa hao wakitamaushwa na hatua ya chama kuwatangazia ada ya kuwasilisha malalamishi ya uchaguzi wa mchujo.
2000 ya kuwa MCA, nikatangulia kulipa 2000. Tena ninaambiwa hapa nilipe 20,000 ndio nisikizwe. Itasikizwa siku gani? Na
Position of county governor, the filing fees is Kenya shillings 200,000. For the position of member of parliament, member of senate and women representative is Kenya shillings 100,000. And the filing fees for the position of member of county assembly is Kenya shillings 20,000.
Huku wengi wakitaka kura ya maeneo yaliyokumbwa na rabsha kurudiwa, muda unazidi kuyoyoma kwa maamuzi hayo kufanyika, kwani maeneo yaliyoahirishwa yatafanya uchaguzi huo tena siku ya Jumanne. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.